Elijah 808.
I'm a young baller. Every
Hey yo, mambo vipi man? So unajua it's your boy Ben C. Ukipenda unaweza nita the true ninja. And I'm so glad to have you with us today. Mazee, leo tunataka tufanye show ingine educative sana. Najua itaku interest vi proper sana cause today we are featuring a guest who is completely out of the box yani. Creativity yake ni amazing sana. But wacha nisichoche sana. Nyi wenyewe mtacheki alafu you'll tell me what you guys think. So make sure you talk to us on social media. Chineke. Social media handle yangu ni @benc again on Instagram, @benc again on Twitter, @benc again everywhere. Facebook, my page is Ben C. Make sure you talk to us at Club pia. And tell us what you think. Utatuambia zile maswali unataka tuulize guest wetu na vitu kama hizo, au sio? So as usual, I like to feature something amazing that happened, a creative thing that happened way back that has made an impact mpaka leo. Na hii specifically nakwanga ku encourage tu msee uko hapo home, whatever it is that you do, make sure you put your heart into it because it may come to live through you many generations to come. So yeah, today we are looking at a specific sculpture inaitwa Venus of Willendorf. An amazing thing, yani inakaa wacha wewe iende Google uione, usipitwe na maneno kama hizi mazee. So it's 4.4 inch tall figurine made from limestone discovered in Willendorf in Australia. Huko ni Australia, wenye wamefika huko kama mimi tunajua hizo vitu. Wenye hawajafika tutafika. It is believed to have been crafted between 30,000 and 25,000 BCE, making it one of the world's oldest known works of art because of the figures, prominent beasts, rounded, abandoned, vitu kaa hizo. Hizi vitu zenye zu creatiwa from scratch, I think mi zuni interest sana. Mi, I have a big passion for art, na nikiona kitu imecreatiwa creatively, I think mi unimaliza tu. So whatever it is that you do, ikuwe ni dancer, ikuwe ni mchoraji, ikuwe ni whatever creativity that you do, make sure you put your heart hapo mazee. Inaweza kosa kuwa na impact kwako sahi, but in future it can, inaweza move, inaweza create revolutions. So mazee, keep at whatever it is that you do. Kama ni creative, we ni creative na whichever field, keep at it. Yes. Anyway, tumemalizana na hiyo. Today we are going to feature an amazing artist, anachora na some of the weirdest things yani. Vitu zenye unapitianga daily, unazi experience daily na hujawahi fikiria unaweza zitumia as a creative art. Yeye anatumia hizo vitu na zinatokea amazingly. So mazee, don't go away because after this very, very short break, we are going to talk to this guy and see what he does. So do not go away, stick with us.
Kenya ni Kisii era kuisikiza nimekuja kukuambia ya kwamba GBS TV ndio TV ya kuangalia, na ukiangalia hivi ukifollow GBS TV hivi ndio nakaa kutoka nyuma, you can follow me too. Na tumekaa hapa kitu inaitwa Art Club. Kama mnaangalia huko nyuma, hiyo ndio kitu ya kuwatch ukienda YouTube na kila mahali. Amen. Na ukiona napenda maandishi ni kwa sababu kwetu tumefanya nini?
Everywhere, GBS.
Welcome back mazee, welcome back. Thank you so much for sticking with us mazee. I hope kama ni kajuice ulikuwa unakunywa umekaleta karibu, kama ni msalani ulikuwa unaenda umeenda umerudi uko sawa sasa, cause we don't want you to go. We want you to stick with us mpaka uelewe hii kitu mazee. Eh? Yes. So we are talking to a guy unajua this is the CEO Kahawa Creations. And leo nataka nijue ni juu anaishi Kahawa West ama nijue anaishi Kahawa Wendani ama yeye anaishi kwa mkahawa, but we want to know exactly why Kahawa Creations. So we are talking to him right now. Hey, Buddha. Bwana CEO.
Yes. Yeah.
I just want you to look into that camera. Hiyo ndo kamera yako. Tuna mingi lakini tunakupea hii. Unaenda nayo home leo by the way.
Ah, kabisa.
Angalia hiyo kamera, introduce yourself and zile vitu zenye unafanya. I understand unafanya vitu mob. Tafuta kadhaa juu. But talk to them.
Tunaweza andika kitabu.
Maze, vitabu kadhaa.
My name is Maxwell Omondi, CEO Kahawa Creations.
I'm a fine artist. I've done a diploma in fine arts. I paint using different things and different materials depending on where my creativity leads me to, or depending on what I interact with during my time. Yeah, and I do a lot of things. I do fashion design. I'm a choreographer, and I love Jesus Christ.
Fantastic. Hiyo yenye umemalizia nayo ndio muhimu zaidi.
Yeah.
Mazee, unapenda Yesu Kristo.
I also know how to cook chapatis.
And apparently he can dance. Chapati zipi? Unajua kuna chapati kadhaa.
I make the softest chapatis.
Whew, okay. Ladies, and he is single. So if you're lazy and you're a lady and you're fly.
No, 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 no.
No.
I don't want lazy people. Nataka mtu mwenye atani challenge yani. Eh, mi kama napika chapati, ye maybe tuseme labda anajua kupika nini nakuanga ngumu kuliko chapati.
Sawa. Nduma.
Kitu kaa keki hivi.
Ah, okay.
Eh, ama anaweza make kitu kama lasagna. Eh,
Kwa wale wenye tumetoka ile side ingine ya Eastlando, lasagna ni nini? Usitu confuse maze, tupeleke tu pole pole.
Lasagna sijui ni nini. Lakini if kama ume grow up ukiwatch, kuna movie inajiita Garfield. Eh, huyo jamaa anapendanga lasagna.
Ah, by the way. Kama unapenda.
So from hapo ndo mi nilijua lasagna. Na nimepatana na wasee wananiambia wanajua kupika but sijai kula. Eh, maybe nikitoka kwa hii show napitia hapo base.
Itabidi tupitie hapo, hata mimi nitapitia hapo.
Eh,
Pia mimi sijaionja.
ni sawa.
Nimeiona tu kwa TV.
Bill is on me.
Perfect. Perfect mazee. So mi kitu nataka una do so many things, but kitu imeni intrigue ni your way of creating hizi creations, wacha niziite hivyo.
Yeah.
Your way of creating hizi creations. Na nataka kwanza before hata tuende mbali, kahawa. Tuanzie hapo. Why Kahawa Creations?
Okay, time nilikuwa campus, nilikuwa natumia jina yangu. Nilikuwa natumia Maxwell, so nilikuwa nimeflip ilikuwa naitwa Liusam. So Maxwell
What? Leave some backwards. Okay.
inakuwa saa Liusam.
Oh, okay. Where?
So since mi napendanga kuthink on the opposite direction, kama msee ana think hivi, mi na think the other way.
Oh, okay. Ah, okay.
So hivyo ndo vile mi find my creativity na hivyo ndo vile nilijipata nikitumia kahawa.
Okay.
So kulikuwa na piece artwork nilikuwa nafanya ya client, alafu mi hupenda kunywa kahawa. So hiyo kahawa ikamwagikia kazi. So ilikuwa mistake, but saa mi sikuiangalia kama mistake.
Yes.
Mi niliona kaa ni this is another opportunity. So badala ya kujam ati ah, mbona saa hii kazi imespoil. So nikaanza nikaendelea tu kuchora sana kahawa instead ya kuikunywa. Nikaanza kuchora nayo sasa. Ah, kujaribu nikaona inakubali. Ah, nikaendelea nayo. So the moment nitengeneza piece ya kwanza, watu waniambia, "Hey, bro, hii hatujawahi ona."
Yeah. Maze.
So alafu nikaendeleanga kupaint na kahawa. So with time wasee walikuwa wananiita, "Hey, kahawa, hey, kahawa, hey, kahawa."
Ah.
Alafu so since wasee wanaonanga like artworks zenye mi hufanya, wananiambia, "Hizi creations zako ni kali."
Aha.
So hizo jina mbili sana ndo nikazicombine sana.
Kahawa Creations.
Oh, alafu pia kuna deputy wangu alikuwa ana jam na mimi. Kwanza ni time nilikuwa nimempatia business card yangu hivi, anajaribu kusoma Liusam, ai, anaona hii jina ni gani? Anasema, "Hey bro, you need to come back to Africa.
Ah, yes.
Unafaa utafute saa kitu ina relate na home."
Relatable na sis. Yes.
So hapo ndo saa nikastick sana Kahawa Creations.
Kahawa Creations.
Yeah.
I think ni creative sana hiyo jina hata. Hiyo jina tu yani, hiyo ni jina alikuwa ana explain the last 30 minutes. Hiyo ni jina alikuwa. So you can imagine how much work goes into these creations sasa. Ah, so you do with kahawa. What else do you use?
I use Jik.
You use, we ngoja, twende pole pole. Tubaki hapo kwa kahawa kwanza. That's kahawa.
Yes, this is coffee painting.
Take us through creation ya hii. What do you need first? How do you go through hizo processes mpaka we have this?
What you need ni you need a brush, you need a canvas, which ndio hii hapa tuko na canvas. Apart from Having a brush, your canvas, you'll need the coffee, pure coffee, grinded coffee into powder.
Yes. Okay. Yes.
Ile coffee imegroundiwa imekuwa into powder. So na maji tu and you're done.
Na maji. That's it.
So unacheza sana concentration tu sasa.
Alafu plus hii sasa. We.
If kama unataka kuachieve place light, unaweza iacha hivyo, alafu place yenye iko a little bit lighter, unaweka maji inakuwa mob kiasi, unaweka inakuwa dilute kiasi.
Oh. Ah.
Alafu saa place ni dark, unaweka inakuwa concentrated.
Ah, yes.
So unaweka tu drops mbili ama tatu ama nne.
Wacha nikuulize, what happens unachora uko midway alafu coffee spill place haukuwa unataka?
Yes. Asi nairub off tu na maji tu bado.
Oh, inatoka tu.
Yeah. So naweza irub off na maji, but saa after the final, after chain nimemaliza kuchora, kuna kitu inaitwa fixative.
Oh.
It's a spray paint. So hiyo fixative ndio unatumia saa kuspray, in which natumia kaa layers karibu tano za fixative yenye isa hii painting saa haitakuwa destructible.
Oh. What?
So like inaweza kuwa hadi water resistant, ukimwagilia maji tu ina slide.
Ah. Oh, ina wow.
Yeah.
Hey. All right. That's coffee. Next,
Oh, so next, kwanza vile nimevaa, natumia bleach.
Jik. Okay.
Yeah, so since pia bado mi hufikiria on the opposite direction. So like kuna time nilikuwa naosha nguo zangu. Alafu accidentally nikamix nguo yenye natoa color na nguo za na maji ya nini, na maji yenye ilikuwa na Jik.
Yeah.
So alafu ikaspoil hiyo nguo yangu.
Okay. Ah.
So niko sikufeel vibaya tena. Nikaona tena hii ni opportunity.
Yes, perfect.
So since nimeona hii ni opportunity ingine tena, nikaenda nikajaribu tu experiments hapo. Alafu from hapo, so after nimediscover kitu, mi hufanya further research kuihusu, alafu sa na find best ways za kuifanya ikuwe sustainable na vile ita generatea do.
Yes. Yes. Yeah. Income.
Yeah. Juu mi pia ni entrepreneur, so unafikiria vile uta survive.
Maze.
Yeah.
Eish. So unachora patterns. How do you make sure that haita spill over kwa hizo parts zenye hutaki zikuwe?
So chenye natumianga brush. So hiyo brush, the moment nimedip kwa bleach na niko na piece ya cloth kando yenye natoa extra kwanza, yenye sasa nikitumia hapa natumia the exact amount yenye inahitajika.
Oh, okay. Ah, yes.
Yeah.
Ah, yes. We, see, I need a lot of concentration.
As I need concentration.
Eh.
Okay, so hizi vitu tu ni wewe tu kufanya tu, like do mistakes. You should be willing to do mistakes, because if you're making a lot of mistakes, that means you're learning.
Oh, yes. Yes. True.
Yeah, if you're not making mistakes, hiyo inamaanisha hata kwanza you're not even trying.
Very true.
Yeah. So if you try and make a mistake, people will know you've tried.
Very true. Yeah. Yes.
And you can try and it can be a success. So just in anything, in any field.
True. And the minute you make a mistake, una learn pia.
Yeah. Yeah, you learn from it.
It's always a learning process pia.
Yeah.
Ah, awesome. So how hii umetumia this particular one, naipenda sana. I like it because it's very clear.
Yeah.
Umetumia nini hapa?
Hiyo imetumia wembe.
Huh?
Razor blade.
How?
So,
I am very lost. Take us through this, maze. Hii nataka kuunderstand.
okay, like in my process of making artworks, like when I'm trying something new, I make mistakes, and this is also another mistake I discovered.
Yes. Yeah. Okay.
So in the process ya kuchora, like tuseme kitu ikuje scratch kazi yangu. So nilikuwa na paint alafu nini ika scratch kazi. So nikaona like ai, hii kaa ime scratch alafu hiyo rangi ya nyuma imeonekana. So if you're painting, wanga tuna paint in layers.
Yes.
So kuna layer ya kwanza, layer ya pili, layer ya tatu.
Yes.
So hiyo layer ya kwanza alafu layer ya pili. So ukiscratch hii layer ya pili, unapata hii layer ya kwanza. So from hapo sasa ndo nilipata hii technique sasa.
Yes.
Inaitwa etching.
Ah. Etching.
Yeah.
Hiyo ni jina umeinvent pia. My friend, you are very inventive. Okay.
So from hapo sasa ni kuexperiment tu, alafu Ndo nikacome up sana hiyo. So like haiko mbali na kubleach. So kubleach ni kama kitu ni black, ukibleach ina turn into white.
Yes.
Na so kwa picha, kwa kuchora, kuna kitu inaitwa highlights.
Yes.
Highlights ni place yenye light imekugonga. Na hiyo ndo kitu ina bring out the image.
Ah, yes.
Yeah, so if ka unacheza tu na highlights peke yake, you can bring the image badala ku create shadows kwa place light.
Ah, yes. Ah, yes.
Kwa white surface. For white surface inafaa unatumia kitu dark ndio ionekane.
Yes.
But for a black surface unatumia kitu white ndio ionekane.
Ionekane. Eish, man. Man, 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 man. The processes you go through before utoke. How long does it take for you to create this?
So it depends with the amount of detail na the kind of image.
Yes.
So if it's a portrait, like a human portrait, it will take me longer.
Yes. Yes.
Like for this one, it took me 3 months to complete it.
Okay. 3 months. You wake up in the morning, you do it, you...
Yeah, 3 months. You do it. So I wake up in the morning, I do for like 4 hours.
Mm-hmm.
I switch to something else, maybe go and dance and maybe re-energize a little bit, then come back another, yeah, another 4 hours.
Yes. Yes. Hang out with the babe, nini nini. Yes.
Yeah, so like if you add the number of hours, you now come to 3 months.
3 months.
Yes.
My friend. Oh, those, hizo ni zile hours ume add together.
Yeah. So it depends. If it's pencil work, okay, like pencil work takes me a shorter time.
Yes. You do pencil work as well.
I do everything.
Hey, you didn't bring us a sample of pencil work. Next time, make sure you come with pencil work. I want to see that.
Yeah.
And I would like to see my image on coffee. Iko wapi ya coffee? Hey. Nione uso wangu hapo imepikwa, imetandikwa na coffee.
Yes.
I mean, nitaenjoy sana.
Yeah.
Hey, so damages to our pockets.
It's quite damaging if you're not well off.
So mahustler kama mimi wasimame wapi?
Well, for me, I try to have a package at least for everyone.
Yes.
If you cannot afford the luxurious package, there's the medium package, and then there's the hustlers package.
Yes. Hustlers package. So me,
In quotes, hustlers, because there are people who are going to make it also in life.
True.
Yeah.
Tutatoboa, we'll make it. Maze tunaamini hivyo.
Yeah.
Wacha nisiwa overwhelm. We want to go on a short commercial break and we are coming back to talk to him more. Na si unajua vile si tunafanyanga. Maze lazima tumpeleke through a session of hard questions. So zikuje, si ndio?
Zikuje, zikuje.
Unaona uko prepared.
Zikuje.
My friend, leo utahema sawa.
Sana.
So get your maji maji, get your soda soda, get your water water, ukam through maze. Commercial break inakam sahi, alafu to link up after this. So usiende mbali maze.
Hey.
Elijah.
And I wonder why, wonder what for, why we keep coming back for more. Oh. Is it just our bodies? Are we both losing our minds? Is the only reason you're holding me tonight 'cause we're scared to be lonely? Do we need somebody just to feel like we're alright? Is the only reason you're holding me tonight 'cause we're scared to be lonely?
Yo, welcome back maze. It's good to have you back. It's an honor to have you yani. Having you with us is a privilege yani. Nashukuru sana for joining us. Na pia Mr. Kahawa.
Yes.
Mr. Kahawa, umetupea social media handles. We want to handle you there.
Not yet. So on my social media handles, everywhere is Kahawa Creations.
Yes.
On Instagram, Kahawa Creations. On Facebook, Kahawa Creations. On Twitter, Kahawa Creations. Yes.
On WhatsApp pia it's Kahawa Creations. So maze, make sure you highlight him.
Yeah.
Ni fiti sana maze, nime learn vitu kadhaa from you na nataka kuuliza for the viewers pia. Do you take it to the extra mile of teaching other people?
Yes, I go the extra mile of teaching people. I offer lessons for 500 shillings per hour. If you're interested, you can just DM me on Instagram, Facebook, or yeah.
Yeah. The first five people kum DM Nalipia the first lessons, the first five people.
So lessons ni depending on chenye msee anataka.
Yeah.
If you're feeling like choreography, if you're feeling like art, if you're feeling like an event, I also do live painting. Like I paint in the shortest time possible.
Oh, okay. How long will it take for you to paint? Kama nimeona hii ndio una
Like I've done a painting, like I've set a record of 6 minutes.
6 minutes from scratch.
Yes, from scratch. A live performance.
Wow. Ulikuwa unatumia nini in this case?
I was using paint.
Paint, eh?
Yeah, I was using there was a huge canvas and paint.
A huge one. 6 minutes.
Yeah, a huge one. Yeah, 6 minutes.
I would really like to see that painting. Najua ili.
So I'm the only artist in Kenya who does performance art, like combining dance with art, with painting.
Oh, wow. I hope you have those videos on your YouTube.
Yeah, I have them.
Because I am going to storm your YouTube and I am going Maze Kahawa Creations. Make sure you guys ukienda hapo andika hapo chini GBS Art Club ndio tujue umepata information hapa hivi maze.
Yeah.
Nataka kuenda tuone hiyo sawa. Tutapatana huko maze. Nataka sana kuona hiyo stuff. But anyway, nataka kupeleka kwa one of my funnest segments.
Yeah.
Where we play a game called Never Have I Ever. Do you know how to play the game? For those who don't know how to play the game, like him, this is how it goes. We have a paper here. Imeandikwa, I have, I have never. So, I do the simple task of asking him a specific question. Like, for example, never have I ever danced naked in the rain. And he'll do I have never, although we know he has.
I have never.
And if he has, tunatakanga tupigie kastori kidogo, tujibambe tu, si ndio? Tutoe stress kidogo, si ndio? So, are you ready? Are you ready?
Born ready.
Ah, perfect. Question number 1. And I have a paper, so I'm going to help you. I am going to join you in the game. Yes. Never have I ever received a lap dance. We jibu kwanza. So have I. Who did that? Who was it? Na umetuambia uko single.
My ex. Should I call her my ex?
Oh, of course you. Say the name. Yes.
No.
Yes.
Yes.
Say it, say it, say it.
No, I'm not going to say the name.
You mean. But it's okay.
Yeah.
Hey, aki hata hutaki kumrecognize.
So it was my birthday gift.
Say no more. Never have I ever sent a nude pic.
Never. Never ever.
Solid.
Never ever.
But I think I making sense kama especially for us dudes.
I next.
It's very weird and creepy.
Watu wangoje wedding day.
Mazee wangoje, ungoje uolewe ndio utume hiyo picha. Hata usitume. Do not
Uone live time ya wedding, after wedding yako.
after wedding.
Yeah.
Ah, dear Lord, help me hold back. Never have I ever had a friends with benefit. I choose not to answer. Well, mimi wacha nikuulize hivi.
Guilty as charged.
Why didn't you just girlfriend her?
I wasn't the one who made the proposal.
Oh, snap! Oh. Guy! Sawa. Hey, watoto wameharibika siku hizi. Hey, these kids have... We, sisi wazee tunaumia. Tukiona watoto wameharibika hivi. Never have I ever kissed a stranger.
Stranger.
I have. Let
Ah!
me explain myself. Let me explain.
Yes, story.
Wacha ni explain. When I was younger, we used to do tulikuwa tunafanya sana mambo ya mabash. Tunajibamba sana. Before I got saved, of course. Tulikuwa tunajibamba sana. So there were these weekends. I wish, never mind. There were these weekends tulikuwa tunafanya bash, alafu tunacheza hii game ya Truth and Dare. So there are strangers in the bash. So tuki flip kale kachupa hivi, mazee ikaniangukia.
Nikabidi mazee nime
Au kutoa fine.
Ah, singetoa, nilikuwa sina kitu bana. Ikabidi tu yani. Ikabidi nimecheza kama mimi. But it was only that one time. I promise. Now I'm matured, I'm a cool dude. I don't do that anymore. Never have I ever asked someone for a naughty pic. You have never. Really?
Oh.
Oh, good.
No.
He has.
Yes.
Of course he has.
Hapana, iko na reason.
Tupe reason yako ya uongo.
Si reason ya uongo. Okay, nikifanya research yangu ya art.
Yeah.
So si unajua saa zingine pia like unajua lazima chenye unachora ujue in and out.
Yes.
So hiyo ndo reason. So like kuona tu human figure.
Wait, wait, wait. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. You wanted to draw someone.
Yes.
So ngoja kwanza, kwani ilikuwa ni wewe unataka kumchora ama ni yeye alikuwa anataka kuchora?
Ni mimi nilikuwa nataka kuchora, like practice. Kama umewatch Titanic.
Nimewatch. Oh.
Huyo Steve anakuwaga artist mwingine mnoma sana. So niliona can influence.
I feel this was an excuse for him to get this pic. But hatutaongelea sana hiyo. Acha nikuulize ya mwisho. Never have I ever said I love you to someone without meaning it.
I mean it always.
Again, back in the days when I was younger and very naughty, and I wanted some things that could not be given without that. Never mind. Aya, thank you. We've had an amazing show. Ongea na mafans wako hapo, waambie vitu mbili tatu.
So my parting shot is this.
Tukimalizia. Yes.
No one will work for you for your dream. It's up to you to work for your dream. So if you have a dream, you need to work. You need to work towards your dream. And God only blesses the work of your hands. So if your hands are clean, then God will bless it. Yeah, so you need to work hard and you need to use your hands because you're going to get blessed with God. Yeah, so that's my parting shot.
Wow. Hey, Noma, you've said that and you've reminded me something that I had somewhere. If you don't work for your dream, someone else will use you to.
Yeah, to work for theirs.
Yes.
Yeah.
So whatever it is that you have a passion for, maze, make sure you do it for yourself. Unaona huyu jamaa amejipea kazi. This is a clean, umesema hii ni 50,000.
Yeah. Okay,
Hiyo ni rent yangu ya miezi 6.
but inakuanga hivyo kwa art industry.
Yes.
Like naweza sema ni 10,000, then if a buyer comes aseme, hey, nimwambie 10,000, aseme, "Ah, mimi nitakupatia 20," and you're like, eh?
Wow. It shall happen.
So yeah, isha happen.
Wow.
So alafu unashindwa sasa, eh, hapo sasa. Ama saa zingine client anakuja na anakuuliza hii ni how much, alafu ile umefumble tu unamwambia 50,000, alafu anasema yes, anatoa.
You take it in. Yes. Ah.
So you're like, ah, yeah, but saa haumuoneshi like you're surprised, so ni una nini tu, yeah.
Yes. Unajifanya tu. But ndani unapiga tu sherehe. Sherehe. Unajua leo Kenchic watanijua, watanitambua. But anyway, thank you so much for coming through. I have learned so much from you.
Yeah.
I'm hoping next time you'll come through pia.
Yeah.
Whenever you're doing an event, make sure you invite us, maze.
Yeah, there's an event coming up.
Tutakam. Yes.
It's called Ubuntu Creative Arts.
Ah, yes.
It will be at the Boma Inn Hotel. So if you want to know the dates, the dates will be coming out soon.
Yeah.
So you need to follow on my Instagram, Kahawa Creations. Alafu dates zikicome up, nita update hapo kwa nini, social media handles zangu.
Safi.
Yes.
Mazee, we are going to tutampush mpaka tupe some 2-3 free tickets for you guys. But anyway, thank you so much for joining us today. Make sure you join us pia next week, same time, same place, different clothes, different agendas, but same creativity, au sio? Yes. See you next time, mazee.
Hey, I'm a young baller.
Elijah 808.
Every